Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye mchezaji aliyekuwa akiitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club ya nchini Tanzania, raia wa Msumbiji, hapa tukienda kumwongelea mchezaji ambaye msimu uliomalizika uliweza kuwa wa neema kwake baada ya kuonyesha kiwango safi sana, bwana Konde Boy Luis Jose Miquissone siku ya leo ameweza kutangazwa rasmi kama mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Al Ahly inayotokea nchini Misri. Ifahamike kwa upande mwingine, Miquissone ameweza kutambulishwa akitokea katika klabu ya soka ya Simba kwa dau la dola za Kimarekani, dola la Kimarekani 900,000 sawa sawa na bilioni 2.4 za Kitanzania ndizo zilizoweza kumng'oa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kusaini mkataba wa miaka 4 katika klabu ya soka ya Al Ahly. Sasa ifahamike mshahara ambao Luis Jose Miquissone atauvuna kwa miaka 4 ambayo ameweza kusaini katika klabu ya soka ya Al Ahly ni zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania, hii ikiwa ina maana kwamba anapokea zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka, na kwa upande mwingine anapokea zaidi ya milioni 90 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni fedha nyingi ambazo mchezaji Luis Jose Miquissone anazivuna ndani ya kikosi cha Al Ahly. Sasa ifahamike baada ya mchezaji huyu kutambulishwa siku ya leo kwa mkataba wa miaka 4, kuna taarifa zimeweza kuzuka zikisema kwamba siku ya Yanga Day, ambapo siku hii ni tarehe 29 ya mwezi huu hapa wa 8, basi kutatokea surprise moja ambayo itaweza kuwashtua mashabiki wa Simba Sports Club. Hii ikiwa imekaa hivi kwa upande wa Yanga wanasema kwamba Luis Jose Miquissone baada ya kusaini mkataba katika kikosi cha Al Ahly siku ya leo, basi ifahamike Senzo Mbatha yu karibu na kocha Pitso Mosimane wa kikosi cha Al Ahly. Kwa hiyo wameweza kufanya mazungumzo, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya Al Ahly ina wachezaji wengi wa kigeni na ligi ya nchini Misri inaruhusu wachezaji watano wa kigeni. Kwa hiyo kwa upande wa Luis Jose Miquissone hatopata nafasi katika sehemu ya kikosi cha Al Ahly, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu ameweza kusajiliwa na jina lake alipo sehemu ya kikosi cha Al Ahly ambacho kitakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine inavyosemekana kwamba Yanga wameweza kuongea na Al Ahly waweze kupata huduma ya mchezaji huyu kwa mkopo wa mwaka mmoja ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Baada ya hayo yote kutokea siku ya leo, huyu ni ndiye wakala wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone anayefahamika kwa jina la Zakeo Madida ameweza kufunguka ishu nzima ya Miquissone kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kupitia kwa Zake Madida, meneja wa Miquissone, ameweza kusema maneno haya: sifahamu Yanga na hatujawahi kuwa kwenye mazungumzo nao. Luis Miquissone ni mali halali ya Al Ahly na malengo yetu ndani ya miaka 2 akacheze Europe. Kwa hiyo hawa mameneja ambao wanamsimamia Luis Jose Miquissone wakiongozwa na Zahel Madida wameweza kuthibitisha kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone ni mali halali ya klabu ya soka ya Al Ahly na atatumika ndani ya misimu miwili. Baada ya hapo malengo yao ni kwenda kucheza katika bara la Ulaya kwa sababu ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa. Kwa hiyo kupitia kwa wakala ama meneja wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone ameweza kuondoa utata kwa lile swala ambalo lilikuwa likisema kwamba mchezaji huyu anawindwa na klabu ya soka ya Yanga kwa mkopo. Kwa hiyo malengo yao ni kufanya vizuri zaidi katika bara hili la Afrika. Baada ya hapo Miquissone anahitajika kwenda kucheza Europe. Ukiangalia ni mchezaji ambaye karia yake alianza kuchezea Mamelodi Sundowns. Baada ya hapo mchezaji huyu tukaona akajiunga na klabu ya soka ya UD Songo kisha Simba Sports Club. Vyote hivyo ni vilabu vikubwa barani Afrika. Baada ya hapo kwa sasa ni Al Ahly, na akitoka Al Ahly malengo ya mchezaji Luis Jose Miquissone ni kusogea kabisa kwenda kucheza soka la kulipwa kule katika bara la Ulaya. Kwa hiyo ni malengo ambayo mawakala wa Miquissone wameweza kujiwekea kuhusiana na swala na karia ya mchezaji huyu kujiendeleza kimpira. Kwa hiyo taarifa ambazo zilikuwa zikisema kwamba atajiunga na klabu ya soka Yanga ni za uongo, na meneja ameweza kuthibitisha kwamba haijui Yanga wala hajawahi kuisikia wala hawajawahi kufanya mazungumzo. Hebu nionyesha maoni kwa hiki alichokisema wakala wa mchezaji Luis Jose Miquissone. Kwa upande wako unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.